Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda vile vile kutoa taarifa kuwa limefuta matokeo yote ya watahiniwa 214 waliobainika kufanya udanganyifu katika pimaji na mitihani hii ya taifa kwa mujibu wa kifungu cha sheria 5 kifungu kidogo cha pili cha kwanza A na J cha sheria ya Baraza la Mitihani la Tanzania sura 107 kikisoma pamoja na kifungu cha 30 kifungu kidogo cha pili cha kanuni za mitihani. Kati ya watahiniwa waliobainika kufanya udanganyifu na kufutiwa matokeo yao wamo watahiniwa 83 wa upimaji wa kitaifa wa darasa la 4, watahiniwa 27 wa upimaji wa kitaifa wa kidato cha pili, watahiniwa 102 wa mtihani wa kidato cha 4 na watahiniwa wawili wa mtihani wa maarifa. Baraza pia la Mitihani la Tanzania limezuia kutoa matokeo ya watahiniwa 555 ambao walipata matatizo ya kiafya na hivyo kushindwa kufanya mitihani yote ama kufanya masomo machache tu na mengine mengi kushindwa kuyafanya kwa sababu ya changamoto hiyo iliyowapata. Watahiniwa husika wamepewa fursa nyingine ya kufanya pimaji na mitihani hii ya kitaifa mwaka huu wa 2022 kwa mujibu wa kifungu 32 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za mitihani.